I, Hassan Ali Joho.
Siku moja baada ya kuapishwa mawaziri 19 wa baraza jipya la serikali kuu, baadhi ya wanawake jijini Mombasa wameshinikiza kuidhinishwa kwa waziri mteule Stella Soi aliyekataliwa na bunge kwa madai kuwa hakuwa na uzoefu wa kutosha katika utumishi wa umma.
And two, Honorable Speaker, rejects the appointment of Miss Stella Soi Langat.
Wakiongozwa na Farida Seif, wanawake hawa wanadai kamati husika inapaswa kumpa Soi nafasi nyingine, kwani historia yake inaashiria ni mchapa kazi.
Yule mama, she's a performer and I'm sure she can deliver.
Tumeona yule mama, she's very competent. Tumeona mpaka ile vile alivyosoma makaratasi yake na kila kitu chake, lakini walimuinterrupt, ndio yule mama nafikiri akaweza kushtuka. Wajua si wote ambao wanaweza simama mbele ya kamera kama hivi ya Fiarama. Kwa hivyo sisi tunavyosema yule mama apewe another chance.
Mimi nasema yule mama angepewa nafasi nyingine.
Ikiwa hivi leo ni siku ya usaili wa waziri mteule wa maendeleo ya Jumuiya Afrika Mashariki na Kikanda, Beatrice Askuli, wanawake hawa wanaomba zoezi hilo pia lifanyike kwa Stella Soi.
Leo kuna wale ambao wanafanyiwa interview. Hata yeye angeingizwa kwenye hiyo list na yeye akaenda akafanyiwa interview tena. Sisi tuliona kuna wakati Malonza, wakati wa Uhuru Kenyatta, alifanya the same thing na aliregeshwa tena na aliperform. Na wengi tu.
Sisi kama wanawake tunajitolea na sauti moja, tunasema huyu mama apawe chance tena, aingie pale pale tena. Leo kama wale wengine wanakwenda leo, basi leo na yeye apelekwe tena pale, azungumzie tena na she can deliver. We are 100% sure. Na sisi ndo kina mama, tunajua tunafanya kazi na kina mama na tunamjua vizuri sana.
Kwa upande mwingine, wamepongeza uteuzi wa Hassan Joho kama waziri wa madini na kumtaka atumikie wananchi ipasavyo.
Pia tunafurahikia chaguo la Hassan Joho. Tunajua tuna mtoto Simba na anaweza.
Sisi kile ambacho tunataka kama Wakenya ni Joho aweze kutufanyia kazi, watoto wetu wapate kazi na Kenya iendelee mbele.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Rukia binti Hassani.